Nafuatilia sana, nafikiri CCM wamekubaliana
Mhm.
aidha kwenye vikao vyao kwamba waanze kudefend ama kupotosha the word wananchi wanataka maendeleo na sio katiba mpya. Naona nimeona mawaziri kadhaa, nimeona madeputy ministers, nimeona viongozi wao kadhaa kadhaa CCM wakitoa statement, inaonekana ni kama wamekubaliana waanze kudefend kwamba maji yanaweza akawasha gari. Sasa
Ehe.
na CCM wamefanya mabadiliko. Nitajibu, kuna mtu mmoja nilisikia ameongea habari ya Kinana, wamefanya mabadiliko ya makamu mwenyekiti wao kutoka Mangula kuwa Kinana. Nafikiri pengine CCM wanaweza wakapata ushauri mzuri kwa mzee Abdulrahman Kinana, maana halisi ya katiba, kwa sababu Kinana alifanya kazi na Jakaya wakati ule Mario nakumbuka, wakati wa tume ya Jaji Warioba
Ndio,
alifanya kazi na Jakaya wakati Jakaya akiwa ni rais,
ndio.
na hata kama kulikuwa na wazo la kuikataa
Mm,
kwa kimkakati kama ambavyo ili happen,
mm,
lakini at least kwamba waliweza kukubali kwamba ni jambo linalofikirika.
mhm,
Sasa pengine mimi ninavyowajua CCM,
mhm, mm,
pengine CCM
mm,
pengine CCM wanaweza Kinana akamshauri Rais Samia vizuri, kwa
mm, mhm,
sababu Kinana amekuwa katibu mkuu na vile vile Kinana amepita kwenye miaka 5 iliyopita hii, you take a bus. Miaka 5 hii
mhm.
Kinana
Ya, naona Lema, naona kama vile kuna kitu, kwa hiyo labda aendelee mtu mwingine.
alo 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 alo.
Eh, yeah, yeah.
Kwa hiyo nafikiri miaka 5 iliyopita
Mm.
wakina Jakaya, Kinana wamepita kwenye wakati mgumu sana. Sisi tunafahamu Kinana amepita kwenye wakati mgumu sana, na kuna wakati kukutana naye mahali kabisa akakiri kwamba nchi inahitaji mabadiliko makubwa ya katiba na sheria.
Ndio. Mm.
Wakati huo nafikiri wakati huo Magufuli hakujali nani ana heshima gani na ameshakuwa nani, wote wamepita kwenye beto kubwa sana. Sasa labda pengine hawa vijana wanaotumwa sasa hivi kujaribu kutaka kutumia maji kuendesha gari, maybe zikija statement kutoka kwa viongozi, unawajuaga hivi CCM wewe, unawajua hivi CCM unawajua yani katika nafikiri katika watu huwa wanashangaza duniani na unaweza ukaweka kwenye kitabu cha kumbukumbu ni CCM.
Mhm. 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 Nawajua sana. Mhm.
Kwa ninaamini kwamba pressure ni kubwa sana,
Ndio. Mhm.
na sio pressure ya kisiasa, ni pressure ya mahitaji,
Mhm.
kwamba nchi ilikotoka kuanzia 1977 mabadiliko tu ya teknolojia, mabadiliko ya akili, mabadiliko ya culture ya dunia, alafu ukaniambia kwamba wewe hutaki kufanya amendment ya agano lako na wananchi, agano ambalo umekuwa nalo toka mwaka 77, miaka 45 baadaye, utakuwa una akili vizuri.
Mm.
Honestly utakuwa wewe sio huko hauko sawa sawa, hauko sawa sawa kabisa yani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa pressure ya katiba ni kubwa, na kuna mtu amemaliza kusema hapa kwamba CCM actually CCM walioko ndani Mfano serikalini, makatibu wakuu, wakurugenzi, watumishi wa umma wengi wengi ambao sio CCM wanaitwa, lakini watumishi wa umma wangetamani mabadiliko sana ya nchi, na sana kwa sababu katiba bora ama katiba njema, msingi wake wa kwanza usaidii chama tawala kutoka madarakani, ila msingi wa katiba bora unasaidia mtawala yoyote kutawala kwa haki, heshima na maendeleo in case ataingia madarakani.
Mm. Ndio.
Sasa badala yake CCM wanaona hii katiba mpya, hawa wapinzani wanataka katiba mpya, wanapiga piga kelele, wanataka katiba mpya ili waingie madarakani. Sasa na anaingiza watu madarakani ni mpiga kura, sio kati ya sio ni mpiga kura. Sasa lakini chama chochote kikitawala na katiba nzuri, sheria nzuri za nchi, utaratibu mzuri wa kugovern, kama ambavyo unaona inatokea Kenya leo kwamba kuna mahakama huru, kwamba mtu tu hawezi kupewa kesi ya madawa kulevya ya uongo akaenda akafungwa, kwamba mtu tu hawezi kupewa akapewa jambo lolote baya hovu na mahakama ikashindwa kuwa huru ikamuumiza, kwamba una ofisi ya DPP iko huru, una jeshi la polisi ambalo mkuu wa jeshi la polisi hawezi tu kumjibu rais kwa sababu alisaidia wizi wa kura.
Ndio.
Rais anasema na anaenda analisha press, alafu chama kinasema, kamati kuu inasema kwamba jeshi la polisi lijiangalie, alafu IGP wala hajisikii kutoka madarakani kwa sababu na chama unaona kina yani umefika mahali ambako serikali ama mamlaka inaogopa viongozi wake, waki usalama, sio? Sasa katiba inayotafutwa hapa sio katiba ya kuisaidia Chadema ama CUF ama UDP ama ACT kuingia madarakani. Ni katiba itakayoleta uhuru wa nchi kutawaliwa bila mashaka. Na unaposema wananchi wanataka maendeleo lakini hawataki sio katiba mpya. Sasa swali moja, unapataje maendeleo bila utawala bora? Kwa sababu mataifa yote yaliyofanikiwa duniani yamefanikiwa kwa sababu ya utawala bora, na msingi wa kwanza wa utawala bora ni katiba nzuri, yani agano zuri kati ya waliokuwepo madarakani na wananchi. Sasa hata ukiongelea maendeleo, yani unaongelea good governance, unaongelea maendeleo alafu uongelee good governance, hao maendeleo gani sasa unaongelea? Na ndio maana ukifanya analysis utaona wabunge ama mawaziri wa Chama cha Mapinduzi bado wanaweza wakacelebrate miradi kama ya choo cha shimo, eh? Yaani kwamba makamu wa rais anaweza akasafiri mpaka Tabora na delegation ambao msafara wake utatumia milioni 300 400, alafu anaenda kufungua ofisi ya kata na choo cha shule ya msingi Maria Sarungi chenye matundu 10 ama bomba la kisima cha kupampu. Angalia tu aina hii ya maendeleo ambayo hata hao watu wanayasema. Una realize kabisa kwamba lack of good governance, kukosekana kwa utawala bora kumetengeneza uncertainty ambayo imetengeneza kutokuwepo na innovations katika kufikiri, katika kutatua. Kwa hiyo hata vision za nchi ama discussions za maendeleo ni nini? Discussion za maendeleo ya binadamu ni discussion petty sana, yani petty mno, yani wanadiscuss.
Ndio.
Kuna saa nikiwaona watu wa CCM ama watu wa kwenye mijadala wanatarajia kuona CCM inaweza ikatransform maisha ya Watanzania, huwa napata shida sana, kwa sababu unaona kabisa kwamba una taifa la watu wasiokuwa na maono, na imesababishwa na kunapokosekana nani, good governance tu. Na good governance huwezi kuwa nayo kama una serikali ambayo hauna agano ambayo ni katiba ambayo ina set proper kabisa kwamba Namna mihimili mitatu ya utawala inaweza ikafanya kazi, yani check and balance. Kuna mtu alikuwa analalamika hapa, anasema inawezekanaje rais asema nimekuja nimeongeza tozo, nimekuja nimefanya hivi. Hiyo mbona ni kitu kidogo sana. Anaweza akasema ametumia executive order kwa sababu ana power hiyo kama rais, kwa sababu labda anaona nchi inakwenda kwenye hatua ngumu na anaona mishahara itakosekana, purchasing power ina decline kwa sababu ya labda ya hizi crisis ya mafuta. Anaweza akawa na utetezi tu kwamba amesign executive order ya kwamba, na wanaweza wakafanya hivyo, na kwa mfano anaweza akamwagiza waziri afanye amendment ya hicho kifungu, alafu yeye akatamka kama mamlaka. Kwa hiyo sio big deal sana. The issue ya ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mungu wa Tanzania anaweza akawa nafuata ni yeye, na rais mwenye maarifa na mwenye busara huwezi kuhitaji nguvu za kukufanya ukikosea huwezi kuambiwa, kwa sababu ukiwa na nguvu za ukikosea huwezi kuambiwa, ukikosea huwezi kunyoshewa kidole, alafu nguvu hizo ukafikiri ni za msingi, wewe ni dikteta.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani wewe ni dikteta. Yaani unajua Maria, huwa tunajadili hapa udikteta kwa kuangalia Beni kakamatwa, fulani kakamatwa. Dikteta wa kwanza Tanzania ni yule mtu ambaye anataka katiba ya sasa ambayo haitoi check and balance katika mfumo wa utawala iendelee kutawala.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Yaani kama una nia nzuri, una nia nzuri kabisa, watu wanataka mahakama huru,
Ndiyo. Mm.
wewe inakukera nini kuprovide such a good deal?
Ndiyo.
Watu wanasema wanataka polisi watakaowajibika mbele ya vyombo vya sheria ikiwa polisi wataua watu kiolela.
Mhm.
Wewe inakukwaza nini kudhibiti polisi asimue Fatma ama asimue Tawa au Maura
Mm.
bila sababu ya msingi? Watu wanasema tunataka bunge liwe bunge la wananchi, bunge liangalie serikali, liikosoe serikali, spika asitokane na chama cha siasa, ila spika achaguliwe na wabunge. Tunataka mawaziri pengine wasiwe wabunge. I'm trying to imagine mawaziri waombe kazi kwa kutumia taaluma zao na uwezo wao, wawekewe performance standard, na wasipoperform inavyotakiwa.
Yes. Mm.
Yani unakataaje watu wakiwa na mawazo ya aina hii, unakataaje mkataba wa aina hiyo dhidi ya watu walioko madarakani na wananchi? Sasa ukikataa mawazo haya mazuri ukatuambia kwamba sasa hivi kwanza Tanzania inataka maendeleo, hiyo sio katiba. Nani amekuambia unaweza ukatenganisha maendeleo na utawala bora? Nani amekwambia? Uwezi. Maendeleo ya kwanza ya binadamu sio choo. Sasa binadamu anaweza akajisaidia msituni akiamua, ama kwenye maliboro akatupa barabarani, sio choo.
Ndiyo.
Maendeleo ya kwanza ya mwanadamu ni uhuru, demokrasi, kutokuwa na hofu, fikra sahihi, kukosoa, kuongea.
Mm.
Na ndo huu uhuru tulipigania wakati wa ukoloni, kwa sababu wakoloni walikuwa wanaendeleza nchi. Ukiniuliza mimi ni wakati gani nchi iliendelezwa wakati wa mkoloni na wakati huu, nitakwambia wakati wa mkoloni nchi wakoloni walifanya vizuri sana.
Mm.